Pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh.
Nimekupata sijakupata? Nimekupata sijakupata?
Umenipata.
Mti gani?
Mchongoma.
Ukiukata hata kwa shoka
Ukatiki. Ngoki.
Na hautang'oka. Sasa sikiliza baba, nataka twende nyumbani pale.
Sasa ndio nini?
So ndo nini nataka hivi nachokifanya hichi ili usiweze kuniporonyoka. Nataka twende nyumbani kwa mama Pili ili akithibitisha ambacho mimi ninakiwaza ama ninachokitaka, Masantula, tutagawana majengo ya mbingu.
Zuu, sikia nikwambie, unajua wewe mambo haya wapi na wapi jamani, eh?
Sijui umenielewa?
Unajua kukichuna kidonda kilichokauka ni sawa sawa, eh? Na kuleta kidonda kipya kabisa, eh? Haya mambo yanatakiwa siwe hivi. Sisi ni watu wazima, inatakiwa tukae tuangalie mambo mengine, tuangalie mambo mazito
Sawa sawa. Sasa mimi hapa sikichuni kidonda, ila iko cha kwanza nakichuna alafu nakitengeneza kidonda kipya. Kwa hiyo na vidonda viwili. Nakwambiaje? Utachagua either unipige risasi na wewe ujipige risasi ufe, ama itakuwaje? Twende baba, twende nyumbani. Yeah. Maana haiwezekani ukawa unaniletea mambo ya kijinga jinga alafu mimi nakaa na kuangalia.
jamani.
Twende.
Tunafunga kama ng'ombe basi.
Nitakupa kichwa. Nitakupa kichwa Masantula.
Nakujua vizuri, nakujua basi.
Twende.
Si nikwambiaje Baba Juma? Yaani hapa kama mlenda tumepika bwando. Si unalijua bwando?
Mlenda bwando mlenda usiotelezeka.
Ehe. Hapa mwenzangu cha kufanya kwa sababu Pili nani yule Zunde kashatuluka.
Yuko upande wa pili.
Ninavyokuambia hivi Baba Juma, mimi na wewe hivi tukae tuyajenge, tunafanya fanya vipi ili yule atoke aondoke? Maanake sasa kesi ishakuwa upande wetu. Wewe mwenyewe unajua kabisa kilanga chako hicho, kesi ishakuwa upande wetu.
Sasa katika majadiliano mimi na yule binti, binti naye kagoma.
Ha?
Binti kasema kagoma, mimi sitoki kutokana na ujauzito nilokuwa nao mpaka yule mtoto apate haki zake. Yaani ameshakuwa makubwa. Huku na kule kama vipi? Mimi hapa labda kutoka ile nyumba ya nani? Ile nyumba ya ulisi ya kule ile. Labda apewe mtoto, labda ndio binti kungoka hapa. Bila hivyo binti ile kasema angoki.
Sasa hapa ujue wewe ndio tatizo.
Yaani hapa kalumati juu ya maandazi.
Ehe, yani nakuambia, yani nakuomba kabisa kwa sababu wewe ndio uliomleta yule mtu. Pale unaonekana wewe sasa hivi ndugu yangu.
Sasa usiseme mimi sasa tutakuwa tumeshirikiana eti mimi.
Sawa tumeshirikiana lakini mtu kamleta nani? Mtu kamleta nani?
Sasa vitu tumeshirikiana wote familia nzima, vitu kabisa.
Sawa tumeshirikiana, sasa hivi wako wapi?
Sasa ni hali ya kusaidiana, tusipeane mizigo.
Wako wapi sasa? Hapa sasa hivi tuko mimi na wewe. Wao wapo hapa? Wapo?
Kama sasa unaniambia mimi sasa ndio hapo mimi ndio ninapokushangaa sasa.
Mimi lazima nikwambie wewe ndio mume wangu na wewe ndio ulilibeba ile jukumu, wewe ndio ulijua yule mwanamke ulimpatia wapi. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo hapa Pili kashaingia. Pili kashaingia. Na unajua kabisa kwamba mimi na Pili hatukoje. Yaani hata nimwambie nini mimi yule mtoto hawezi kuniamini katu katu. Atajua kabisa yule mwanamke mimi nimemleta mimi. Ndio maana mimi nakuja kukusisitiza wewe mume wangu, eh? Tufanye tufanyavyo lile goma lingoke. Hivi kwa nini unielewi wewe?
Mimi nimeshakuelewa vizuri mama Pili. Goma lile kung'oka ling'oki, ndio linasema tayari lina ujauzito, ndindi purukuti ndani naye hapa ng'oki.
Ha?
Sasa mimi mwenyewe hapa nimeshachanganyikiwa, sisi tunafanyaje fanyaje. Bado tuendelee kushirikiana. Hiyo ndio pointi kuu maalum, ndio pointi yangu hiyo. Tuendelee kushirikiana.
Da.
Picha tumelianza wote, picha tulimalize wote.
Unaongeaje?
Ndio hivyo, tuingie wote. Hili limeisha. Ushirikiano ufanyaje? Uendelee.
Unatakiwa.
Zunde kishamtia mimba. Haya.
Umeona sasa itakuwaje?
Sasa si damu ile. Damu sio damu ile.
Zunde na tumemletea kitu cha mchongo na anafanya kweli? Eh?
Wote tuna makosa kama unavyosema, wote tuna makosa. Sema sasa yeye Pili ndio hivyo anajifanya ajui. Alafu Zunde naye haeleweki. Huku majinuni, huku majinuni, huku majinuni, huku majinuni.
Umeona eh?
Anatoka katika wakati mgumu.
Yaani maji kubwa maji kujaa. Yaani hata tumuelewe mwenzetu. Wakati tulishirikishiana na tukamuita kwenye kikao, tukamwambia kabisa kwamba sisi tunataka kufanya hivi na hivi kwa ajili hii. Leo yeye ndo kama vile katuruka. Na mimi kama unavyomjua yule mwanangu.
Bwana, majibu yote yatapatikana kwa sababu picha ile na mastelingi sisi wenyewe, maadui sisi wenyewe, tukifia katika maua itajulikana hapo hapo. Tuendelee kupambana.
Sterling wewe. Mimi usiniingie.
Mastelingi wote. Kwani hamna picha la mastelingi 7?
Wewe ndo
Hamna picha, mbona kuna laki 7 ile picha la watoto 7?
Sterling wewe. Yaani usitake kulikwepa kwepa. Wewe ndo Sterling. Kwa hiyo fanya Sterling tujue kabisa adui anakufaje.
Oh, kuna mapicha kibao mastelingi mnakuwa 7 8 bwana. Acha mimi mzigo mzito tu peke yangu tu. Vitu vya kushirikiana sehemu moja unataka tukimbiane kimbiane.
Ah, haiwezekani, njoo njoo njoo. Kwa nini unakaa nyuma nyuma? Eh? Yaani wewe uwezi ukafanya mambo ya kipumbavu afu mimi nikakaa na kuangalia. Mama. Mama, hebu sema ile mada ya mwanzo pale kuhusiana na yule mwanamke na Masantula, nataka niisikie kwa kina. Maana kama nilikuwa nimevurugwa.
Jamani. Sasa hebu nisikilizeni basi kwanza.
Ndio tunakusikiliza hapa, lakini haiwezekani mambo kama haya.
Sawa. Sasa tunisikilize.
Eh? Mimi wakudhalilika, kumbe kuna vitu vinaendelea mimi nakuwa siambiwi.
Jamani.
Mtu anatembea na mtu wa mtu humu humu ndani, vitu vinajulikana na
Basi nisikilize. Wewe umeniambia mama ongea, nisikilize. Tumekuja hapa unataka ushahidi.
inaniuma.
Inakuuma hiyo vipi?
Inaniuma kwa sababu mtu hawezi kuchukua mwanamume.
Ha?
Masantula!
Hebu acha jamani, mbona mnafanya mambo yenu?
Tena mwambie
Yaani ndio yeye kabisa, uliyomuona ndio yeye kabisa. Hebu niache.
Mwache nimpasue.
Acha basi.
Mwache nimpasue.
Kwani unakuwa hivyo jamani?
Humu ndani haingii.
Si ni swala kuelewana? Swala kwa kwani mnanifanyia hivi lakini jamani?
Chumba ni changu, analalia chumba changu cha nini?
Sawa chumba chako.
Niache.
Jamani, hebu acha. Naombeni msaada jamani, naombeni msaada. Kwani mnakuwa hivi bwana siwezi?
Unaomba msaada?
Kwani mnafanya hivi?
Huyo ndani haingii kwenye kile chumba.
Sawa, sawa.
Chumba ni cha kwangu.
Hebu sikiliza. Wewe kuna kitu kimoja.
Chumba ni cha kwangu. Ulienda kudanga, ulienda kudangia nini?
Ah, wewe.
Kama kile chumba alijua cha kwako, kwa nini alienda kudanga?
Sikiliza mama Pili, sawa? Wewe dili na mchuja nafaka huyu Zunde, acha mimi nipambane na wale wana jogging, sawa? Dili nao.
Mbona tunafanya mambo ya kipumbavu jamani? Kwani tunakuwa hivyo? Kwani tunashindwa kuelewana? Ah, sasa tunafanya hivyo sio poa.
Chumba chako usingeenda kudanga.
Sio poa.
Nakwambia hivi, chumba cha kwangu.
Hebu jamani, mimi.
Wewe ingekuwa anajua kile chumba chake asingeenda kudanga.
Hebu ngoja.
Mpeleke mbele mdangaji mkubwa.
Acheni, naombeni mwache.
Wewe mdangaji tu.
Ah.
Mule ndani uingii wewe.
Kitimtim, kitimtim, kitimtim jamani, kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim.
Pili, kwani unafanya hivyo
Labda mimi sio siawezi.
Kwenda kwa chalazi wewe.
jamani? Wewe mama kaongee naye.
Hebu kwenda bwana.
Kaongee naye.
Wewe mguu wenyewe unauona wewe unauning'iniza.
Naomba kaongee naye.
Hebu
Kaongee naye.
Nenda bibi wewe, nenda wewe mtulie.
Wewe tulia. Naomba utulie.
nitafutie balaa yako
Sitaki kuongea kitu chochote na mtu. Naomba utulie.
Sio siawezi. Ndio nishakwambia si nyamazi wala nini, siogopi dudu wala mende.
Nyamaza nimekwambia. Nyamaza.
Humu ndani atatoka.
Sitaki haya masuala
Umeona narudi. Mimi sina si cha kwangu.
mama. Umemshindwa.
Uniua mimi. Pili utaniua kwa pressure.
Umemshindwa mwanao. Umemshindwa mwanao wewe.
Pili mimi sijamshinda.
Hebu niache.
Anataka kupasuka.
Hebu Pili twende.
Huyu
Hebu niache.
Chumba changu wewe.
anataka kupasuka. Wewe utatoka na humu ndani uingii.
Basi, basi. Mama mtoe.
Niachie, unanivunja mikono.
Uko wakati umeenda kufunga bofia.
Zunde unamuumiza mtoto. Unamuumiza mtoto, niachie. Mjinga, unashika kitu gani?
Acha mambo yako. Kwani unakuwa hivyo bwana wewe?
Sikuelewi, unasemaje?
Ah, tulia basi. Lazima tuelewane mimi na wewe. Kwa sababu vitu vingine unavyovileta unakuwa unakosea. Vizuri sasa tunaelewana.
Zunde, kwa design hii siwezi kukuelewa.
Kwani unakuwa hivyo?
Tutagombana kila siku ujue.
Eh, sawa tugombane. Mimi hatusigombana mimi na wewe. Tushaelewana.
Sasa asirudi yule mdangaji wako.
Nasema kabisa.
Kama alienda kudanga aende na
Yaani wewe kitu chochote utakachokifanya kwenye nyumba tutaonana wabaya. Hatusikuonana wabaya.
Zunde, yule mdangaji wako simtaki, jitoe akili hivyo.
Baba, acha niende kwanza acha kwanza nikafanye riadha zangu bwana.
Ngoja Zuu. Ngoja Zuu. Ngoja Zuu, hebu ngoja Zuu. Yaani Zuu wewe Mnajua kabisa pale kwa bwana nani, kwa bwana Zunde kuna matatizo, eh? Baada tutulie tusuluhishe hili likae sawa. Nyinyi kazi kukimbia kimbia tu na Masantula kama vile wanaliaza, mnakimbia jogging tu. Kila muda nyinyi kazi kukimbia kimbia tu. Kwani mnakuwa mnafanya hivyo kama mnakosa pale kumechacha? Kwa mnapenda kufanya hivyo Zuu?
Kwa hiyo huku ndo kumeiva au? Baba sikiliza. Nyie mbona mambo yenu mnapenda kupendelea upande mmoja? Kwa hiyo mimi matatizo yangu ndo hayafai kusikilizwa wala hayafai kuyafuatilia, si ndio? Haya yangu mnaona madogo. Mtu kutembea na mume wangu mnaona kitu kidogo, si ndio? Sasa sikiliza baba. Mimi mwenyewe nina matatizo chungu mzima, nikianza kuyaweka hapa we hutoyabeba. Acha kwanza nikamalizane na wewe Masantula na wewe ukaendelea na shughuli zako nyingine, kwa sababu siwezi mimi kuona naibiwa mali yangu alafu mimi unaniambia unanituliza. Unanitulizaje baba yangu?
Zuu, kuwa msikilizaji. Wewe usipende kulaumu. Unacholaumu wewe nini? Hali ya kuwa
Anacholaumu ndo mambo kama hayo.
kila kitu wewe unakifahamu. Sio, unaelewa? Kila kitu katika familia hii unakijua. Ngoma ziko mbili pale sasa hivi. Eh? Kuna huyo Pili na kuna huyo siawezi. Baada tutulie.
Zipigwe kama ni ngoma.
Ngoma hata zikipigwa sawa, lakini wachezaji ndio sisi. Nataka hizi ngoma sisi tuzicheze.
Mimi sitaki kucheza, mimi nacheza mchezo wangu huko.
Sasa mchezo wako uweke kwanza pembeni, tusuluhishe lile pale lilokuwa zito pale. Kukimbia kimbia tu jamani, kila muda kukimbia tu, kila muda kukimbia tu, kila muda kukimbia tu.
Ili langu jepesi, langu jepesi.
Eh? Unatoa lawama hadi kwa mama yako. Kwa nini unatoa kwa mama yako lawama?
Natoa lawama kwa sababu yule mama mimi ndo nachotaka yeye aninyoshee maelezo. Nikimpata Masantula nimpeleke kwa yule mama aninyoshee maelezo, je, inakuwaje? Haya mambo yamekaaje kaaje? Bila hivyo mimi sitaki kuelewa na siwezi kuelewa.
Zuu, mama yako yakunyoshe wapi? Kila kitu kinachowapeni. Eh? Wewe unakifahamu. Na mama yako anajaribu kutoa historia ya nyuma ili kuweka mambo sawa, hata kidogo amflash Pili naye apate kutulia.
Kwa hiyo mimi ndo sitaki kuflashiwa kupata kutulia. Yaani mimi nipigwe mabomu, watu wengine ndo akili zao ziwekwe sawa, si ndio? Kwa hiyo mimi ndo nitiwe stress. Pili ndo aekwe kwenye usawa, si ndio? Mimi sikubali.
Yaani Zuu na Masantula wako mmekuwa vichwa vigumu vigumu ti kama nyundo. Bora ndilia kusuluhisha ya Zunde mimi kuliko ya kwenu nyinyi.
Zunde, Zunde masuala kutaka kulaza mimi sebleni mtazani nimelalia matanga kusema ndani kuna msiba sitaki. Mwambie ule mkuki wako. Kwanza umejisahau kitu gani wewe? Hujui kama mimi nina mtoto wako tumboni? Hivi ni kweli unaona sahihi kabisa mimi niupishe ule mkuki ulale ndani, mimi nilale sebleni wakati unajua hali yangu? Eh? Kwanza aliondoka muda
Sasa wewe unavyoongea kwa nguvu unampa faida nani?
nakupa faida wewe na hao majirani zako wanaokaa masikio kwa sababu ya kukusikiliza wewe.
Maana yake nini? Kwa ina maana unataka kila mtu mtaani ajue kama hapo una kiumbe changu.
Kwani maficho?
Sikiliza.
Na mimba jamani, na mimba ya Zunde. Haya, kuna maficho. Kuna maficho. Hiyo tabia ya mimi kunifanya nilale sebleni sitaki. Alafu hivi ujifikirie, kaondoka kwa muda gani huyo Pili sasa? Na ana nini pale cha kwake kukuchanganya miaka yote? Kaondoka kaenda kudanga, kati na danga, yeye alikuwa analala kitandani, wewe ulikuwa unalala. Huko kaenda kadanga wewe, kama ningekuwa yule sabuni hapa alipo asingerudi hata na povu. Hata ujifikiria yeyote. Angekuwa sabuni yule asingerudi hata na povu. Jinsi alivyoenda huko nchi za watu.
Sawa.
Kila mtu na msuli wake. Hapo anasema kaenda nchi ya nje, unajua. Kaenda nchi ya nje.
Nchi ya nje. Huko nchi ya nje.
Huko huko nchi moja ya nje ndio alipoenda.
Sasa.
Sasa basi ninachokuambia hivi, mimi na chumbani, ule mkuki wako ulaze sebleni, na alafu tena sio kwamba hapo sebleni utalala naye mzee. Unakuja kulala na mimi huko chumbani.
Sawa basi.
Ukiona na wagubuzini sijui wewe na huyo mkuki na hiyo pini yako. Ukiona wewe inakuuma sana huwezi kuishi na wanawake wawili humu ndani, subiri nijifungue na kuachia ni mtoto, mimi naondoka. Upo nyonyo?
Nipo titi.
Habari ndio hiyo.
Haya. Yaani sijui humu ndani nimeweka redio, sijui nimeweka nini hata sielewi. Yaani ukweli mwaka wa mavuno, wenyewe wanakwambia ulichokipanda ndicho unachokivuna. Yaani mavuno yangu. Huyu mama anasijui anaongea nini.
Jamani. Eh? Yaani hii vita kuu ya tatu ya dunia, yaani kukwepa mabomu yake ni ngumu, ni ngumu. Kwa sababu mabomu yake ni ya kidigitali. Unakwepaje kwepaje mabomu ya kidigitali? Unakwepaje kwepaje mabomu ya kidigitali? Eh? Huyu mbona kaa sio mwelewa jamani, eh? Vitu vidogo tu anaweka vinakuwa vikubwa, vinakuwa vikubwa. Mambo gani? Hapo kwenye kidonda pale, anaona kabisa hichi ni kidonda, alafu anaenda kutia dole. Hivi hajui kama kuna mtu anaumia? Hajui kama maumivu ni makali? Eh? Najuta kuwa mkubwa mimi, najuta kuwa mkubwa, najuta. Ningekuwa mdogo ningekuwa kasi na hata pesa, ningekuwa nakumbuka hata ningekuwa mdogo kwa Mama Teddy. Nimetulia, Mama Teddy mwenyewe anambia, mwanangu unakula nini leo? Anakuletea viazi. Unakula nini? Analetea visela.
Letea manumbu. Lakini angalia sasa. Sasa nikisema nikae ananikamata. Na mahakamani yule anashinda. Kwa sababu vigezo vyote na ushahidi wote anao. Hapa ni kukimbia tu, unajua tu unakokwenda wewe unajua unaenda wapi.
Hivi wewe una matatizo gani wewe?
Wewe ungeniacha nifanye balaa langu pale. Nyinyi mtakuja kunitoa kitu gani?
Balaa kitu gani sasa? Hebu kaa hapa kwanza nikwambie mimi. Wewe unafikiri unavyotaka kuamua wewe mwangalie paka na nywele zinanasa kwenye kuta.
Mimi najua wewe ndio utakayenitetea, eti wewe ndio unanitoa. Ungeniacha niue.
Sasa nikutetee nini wewe?
Mama, haiwezekani mimi humu ndani kwangu nimelala mimi kitandani kwangu, eti yule mwanamke anakuja ananisukuma na miguu eti nkwidi, alafu Zunde amekaa tu ameangalia.
Sasa hebu nisikize, hebu punguza hiyo nani tempa kwanza. Sasa unafikiri hasira zinajenga? Wewe alikwambia nani hasira zinajenga? Eh? Alikwambia nani nakuuliza? Hebu sikiza nikwambie Pili. Pili unavyomfanyia Zunde, yaani ndo kabisa, yaani unamchochea kabisa awe na yule mwanamke. Yaani yule sio unadai haki, haki zinadaiwa kivyo.
Kivipi na kati mimi nadai haki yangu?
Haki zinadaiwa kwa hivyo mwanangu.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Haki unafuata sheria.
Ipi?
Unaenda sio hivyo kumkurupe. Mwanaume anataka mambo haya? Kelele za namna hiyo mwanaume anataka? Eh? Mwanaume inabidi uongee naye kwa kituo, umuelekeze vitu vya kufanya.
Mama, wewe mimi sikuelewi.
Eh? Sasa sikiliza nikwambie. Tena naomba unisikie tena usinivuruge. Maana naona unataka kunipanda mpaka utosini. Usinivuruge. Usinivuruge kabisa. Mimi nakwambiaje, wewe ukisha nani yule Zunde, akili yake yote mwanangu inahamia kwa yule mwanamke. Yaani yule anakuwa lao moja. Eh? Wewe inabidi usimfanyie hivyo yule mwanaume.
Kwa hiyo mama unataka kuniambia mimi nifukuzwe kwenye hii nyumba mimi nikae kimya, si ndio? Unataka kuniambia? Na wakati unajua fika dhahiri shairi, hii nyumba hapa tumeachiwa na Msauzi. Na mimi ndo nimefanya juhudi na jitihada hii nyumba tuko hapa. Nimetoa viungo vyangu mimi. Nimemshawishi Msauzi mpaka hii nyumba tumo hapa ndani. Sasa mnikorofisha, mimi nakuja kukutana na mijitu imejazana, imejitumua na nyie mmenyamaza kimya. Mimi siongee, nikiongea timu nasema eti nya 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 nya. Mimi inanihusu nini?
Pili, si tumekwambia tatizo likuaje? Kwani chanzo si tumekwambia mwanangu?
Kwa hiyo
Ilibidi unielewe mimi. Eh?
tumeshaongea tatizo, basi aondoke.
Sasa
Mama, wewe nikwambie kitu. Mimi sijui mtakachokifanya hapa.
vile ataondokaje kwa mfano?
Sielewi na sitaki kujua kwa sababu hiyo sio shughuli yangu. Wewe nenda kamtoe huyo kibwengo. Ukishamtoa mbona mimi nitakuwa mpole? Mimi nitakuwa nimekaa kimya, lakini asipotoka huyo mwanamke kila siku hapa.
Mimi najua wewe, mimi mwanangu hata nikwambie nini unielewi. Yaani umeshazoea wewe kuninyanyulia mdomo, ushazoea, huwezi kunisikiliza.
Aya, nakusikiliza.
Mimi nimekwambia vitu vingapi hapa?
Vingi.
Mpaka muda huu tumesimama hapa nishaongea vitu vingapi?
Vingi.
Unaelewa hata kimoja nilichokwambia wewe?
Sijasikia.
Hujasikia? Si unaona jeuri zako wewe?
Utanitoboa sasa.
Ndio nakwambia si unaona jeuri zako?
Utanitoboa mama. Utanitoboa. Hela yangu umekula.
Sikiliza nikwambie.
Hela yangu umekula, kwa hiyo nataka uifanyie kazi sasa hivi. Hela yangu ulikula.
Waswahili wanasema asiyosikia la mkuu.
Vunjika guu.
Ehe. Ndio maana nimekwambia hivi mwanangu, mimi niko upande wako.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Damu nzito kuliko maji.
Ndio.
Ndio maana nakwambiaje mimi niko upande wako mwanangu.
Sasa unafanyeje?
Eh? Ndio nakwambia wewe kuwa upande wa Zunde. Yaani wewe sio kama wewe Zunde tena umshikie hapa.
Iweje?
Mtu mtoe. Mtu anatolewa hivi.
Wewe mapenzi mama unayajua? Ushawahi kuchukuliwa bwana?
Nini?
Ushawahi kuchukuliwa bwana red handed?
Sijawahi kuchukuliwa bwana hata siku moja kwa sababu najua kukaa na mwanaume.
Ah, mimi sijui.
Ndio maana nakufundisha hapa sasa, mbona unielewi? Sasa tapatapa wewe yule mwanamke yule nakwambia hatatoka hapa. Yaani yule mwanamke hatatoka usipotumia akili. Nakwambia kabisa.
Wewe nenda kaongee na Zunde. Wewe mwambie jinsi utakavyomwambia, wewe mwanamke atoke. Mimi naona mnanichanganya. Tu hapa mnanichanganya.
Unajichanganya mwenyewe. Mwana mtoto asikii kama nini? Yaani mtu unamueleza hadi mpaka unachanganyikiwa.
Bwana mimi baba niache.
Ah, Zu, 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 Zu.
Mimi niache bwana, mimi niache.
Sikiliza mwanangu. Unajua kuondoka sio solution pale nyumbani. Fanya mpango mwanangu, turudi nyumbani, maisha mengine yaendelee mwanangu Zuu.
Mimi
Kuondoka inasaidia nini mwanangu?
naona bora nife. Yaani naona bora nife kabisa.
Kwa sababu yani mimi kila kitu kila kibaki kinanikumba mimi, eh? Hii ni sawa sawa na kutafuta shilingi baharini. Naionaje sasa mimi? Kwa kama sina uwezo wa kuiona, bora mimi nife, siwezi kuwa natafuta tu shilingi kizembezembe.
Sikiliza Zuu, nikwambie, shilingi pale nyumbani mimi ninazo kibao. Nitakupa moja.
Na sasa wewe mwenyewe unaanza kunichanganya. Yaani mimi nakwambia vitu vya serious, wewe unataka kuniletea mambo ya mzaa mzaa, eh? Sasa mimi pale nyumbani narudije? Matatizo yananikumba mimi, kila kitu mimi, sijui ni na nini. Basi mimi bora tu nife. Mungu nichukue.
Hamna Zuu mwanangu bwana, usife bwana. Mimi napenda uwepo wako mwanangu Zuu. Unaongea mimi mwenyewe utakuwa unaniliza. Sasa wewe ukifa nafikiri mimi nitacheza na nani?
Basi nitafanyaje baba? Masantula hayupo.
Hamna.
Masantula alifanya mimi mambo ya ajabu, aondokeza mimi kupenda baba, kupenda kubaya.
Basi mwanangu bwana, basi usilie bwana Zuu.
Baba mimi sipendi tena.
Hamna, mapenzi yapo tu yalianza toka Adamu na Hawa mwanangu bwana.
Baba bora nife.
Usife mwanangu, twende nyumbani.
Nyumbani siendi, bora nife bana.
Mwanangu usife, twende nyumbani mwanangu.
Siendi nyumbani bana mi baba.
Zuu.
Sitaki, siendi nyumbani.
Zuu.
Anza kanuni. Anza kanuni. Anza kanuni.
Lote lote apna siko lona. Lote lote apna siko lona.
Zunde.
Vipi? Ndani kila mtu Zunde. Akitoka huyo Zunde, akitoka huyo Zunde. Haya nini tena? Wewe si umeshamchukua mwanao ameenda kuzungumza?
Unajua kabisa nilichokutafutia. Ah, sawa. Lakini nilichokutafutia unakijua.
Kitu gani sasa ulichonitafutia?
Sikiliza sasa nikwambie. Wewe kama mwanaume inabidi uwe na maamuzi yaliyonyooka. Hicho cha kwanza. Yaani uwe na maamuzi yaliyonyooka. Si wewe umekaa tu, yaani wewe kila kitu yaani kama mzigo tu. Wewe ndio unajua ufanye nini ili huyu atoke humu ndani huyu mwanamke.
Hebu sikiliza kwanza mama.
Ah.
Huyu mwanamke humu ndani kaletwa na nani?
Ha?
Nani kamleta huyu mwanamke? Aliyemleta ndo aje kumchukua mtoe. Mimi siwezi kuongea naye sasa hivi, nimechoka. I'm tired myself and I.
Umechoka. Umechoka, lakini unajua nyota yako nini? Unajua kabisa maisha yako yananyooka kwa ajili gani? Mimi nimekusaidia tu kuja kukupa mawazo hayo. Unajua kabisa ukiachana na Pili wewe unakuwa zumbukuku. Yaani unakuwa ujiwezi, mpaka ndala unashona. Mimi mwenyewe shahidi. Pili unazimia. Unajua kabisa ila unafanya kusudi, si ndio manake?
Sawa, mimi si zumbukuku. Sawa.
Shauri yako.
Ila kuna zumbukuku mkubwa.
Nini?
Ndio nakwambia sasa.
Hilo linakuhusu.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Huyu mwanamke alikopo ndani nimekuta message ya Baba Juma.
Ha.
Baba Juma akamtumia message, huyu mwanamke siawezi. Anamwambiaje? Koma koma na Zunde kuhusiana na huyo mtoto, ukijifungua nitamchukua kama babu najifanya namlea. Hakikisha mama Pili asijue. Wana mahusiano. Zumbukuku. Wana mahusiano. Nini unaenda wapi? Unaenda wapi nikupe lift? Unaenda wapi? Hicho ndio kikapu chako. Ndio mnachokitaka sasa. Tumia akili hapa. Tumia akili. Changanya. Ukiamka hapo utajieleza mwenyewe.
Niache nini jivune, huu ni wakati wangu.
Hey.
Achukia anune, hii ni nafasi yangu.
Bibi, cha kujishughulisha mimi mbona sikioni? Hey, cha kujishughulisha mimi mbona sikioni? Hata
Unabize we mzushi, si wa 50 wala 100. Si shindani na maneno, moli ukanikondesha. Mimi mtu wa mifano,
mimi sio mtu wa maneno sana wala mtu wa taarabu sana. Kama mtu anajiweza aruke umstari hapa tulianze sakata. Kwa nini tuongee sana? Tunachoongea.
ulokishindwa kukila, wala usikitie hira wenzio wala. Yule kaimba. Ni ulikuwa wako ukashindwa kumtunza, amenipata mwenzako na mliwaza.
Achia ngazi bibi, mchuma unaondoka huo.
Achia ngazi bibi mchuma, unaondoka huo, unaondoka kweli huo.
Sio sili ana faidi tena nampa raha.
Ngoja nikwambie binti, sikiliza, huko tuhame. Huko tuhame, sijazoea Uswahili, Uswahili mimi sijauzoea. Nya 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 nya. Twende kwenye Bongo Flava, twende kwenye Beyonce, unajua I was outside the country.
Nchi za nje gani? Nchi za nje watu weusi sisi. Andaa bese. Andaa bese twende.
Sikiliza nikueleze wewe dada, mume wa mtu kuwa naye ni hatari. Fanya uondoke kama sija kuua, maana unahesabu siku zako. Naomba utoke.
Na mume wa mtu ni sumu ila kwangu mtamu. Mbala mbala. Mbala mbala.
Anakuja, sikia, anakuja, sikia.
Aha! Aha! Nishike, nishike,
Ngoja
Wewe unataka kupasuka
nishike, nishike, nishike.
nikwambie vitu vya maana.
kupasuka.
Subiri, subiri, subiri.
Tunapigana ngumi za biti hapa, anataka kupasuka huyu.
Ngoja nikwambie Zunde. Sikiliza, Zunde, ngoja nikwambie. Huyu
Mama
Wewe.
anajifanya anajua taarabu.
yako amepata matatizo.
Wewe
Mama yako amepata matatizo, amekutana na upepo mbaya hapo kwenye mlango, kapigwa kofi na shetani kadondoka.
Zuu! Zuu!
KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mama, oh, KITIMTIM mama, KITIMTIM mama, oh, ah, KITIMTIM mama, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. KITIMTIM, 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 mama, KITIMTIM, jamani, KITIMTIM, KITIMTIM,